Mistari sehemu ya pili, sehemu ya tatu juu ya maombi ya baraka ya baba. Mstari wa kwanza katika kitabu cha Yeremia mlango wa 33 na mstari wa 3. Niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa mangumu usiyoyajua. Mstari wa pili katika kitabu cha Yoeli mlango wa pili na mstari wa 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Mstari wa tatu katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mstari wa 4 katika kitabu cha Mithali mlango wa 28 na mstari wa 27. Mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu. Mstari wa 5 katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 8 na mstari wa 9. Kristo alikuwa maskini ili tuwe tajiri. Mstari wa 6 katika kitabu cha Mithali 22 na mstari wa 7. Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Mstari wa 27 katika kitabu cha Mathayo mlango wa pili na mstari wa 11. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Mstari wa 8 katika kitabu cha Malaki mlango wa 3 na mstari wa 8, 9, 10 na 11. Mstari wa 8 na 9 unasema mmeniibia. Mstari wa 9 unasema zaka na dhabihu, basi mmelaaniwa. Leteni zaka. Mstari wa 10 unasema leteni zaka kamili, kiwemo chakula cha kutosha ghalani. Mnijaribu kwa hilo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mstari wa 11, nami nitamkemea yeye alaye. Mstari wa 9 katika kitabu cha Waebrania mlango wa 7 na mstari wa 7. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Mlango wa 10 ama mstari wa 10 katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 na mstari wa 12. Bwana ataibariki kazi ya mikono yako. Mstari 11 katika kitabu cha Mithali 11 na mstari wa 24. Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye si isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Kitabu cha Mithali ambao mstari wa 12. Mithali mlango wa 8 na mstari wa 18. Utajiri na heshima ziko kwako, naam ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Mstari wa 13 katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza na mstari wa 5 nasema, nikikumbuka imani ulio nayo isiyokuwa na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi Na katika mama yako Yunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Mstari wa 14 katika kitabu cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa 5, 6, 7. Amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mstari wa 6, maana atakuwa kama fukara nyikani. Mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Mstari wa 15 katika kitabu cha Mithali mlango wa 13 mstari wa 11, mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Mstari wa 16 katika kitabu cha Mithali mlango wa 13 na mstari wa 2, mtu atakula mema kwa matunda ya